Na asante kwa kupatia wananchi nafasi kukuongelesha, kwa sababu wale viongozi wakubwa, wale wenzako wa viongozi wakubwa, ma presidents, wanakujanga na watu wakubwa, wanaongelesha wananchi, hawawapatii nafasi wananchi kutoa maoni. And therefore, Deputy President, we congratulate you kwa hii mfumo ya bottom up ya kuempower mwananchi atoe maoni yake. Wewe mwenyewe unaandika, tutie sahihi mkataba na hao wananchi, na tukimaliza, tukipata serikali, wewe umetuhakikishia kila mwaka tutakuwa tunafanya audit ya mahali tumefika, mahali tumekosea, mahali tunapaswa kukaza kidogo. This is a first one in our country. We have not had any of this kind of engagement with the common person. Nimesikiza hapa hawa wananchi wakiongea wa sekta mbalimbali, na nimeona ya kwamba sisi kama viongozi, if we took a little more time to listen, hawa wananchi wako na ideas mzuri sana. They have wonderful ideas, hata kutushinda. So, Mheshimiwa Naibu Rais, what I just want to assure these people, nataka kuhakikishia hao watu wa Tharaka Nithi, huyu kiongozi wetu tumetembea naye miaka mingi. Mimi najua is not a conman, is not someone who will say things that you will not do. Amesimama na sisi kwa miaka mingi sana, na kama vile ameambiwa na dadangu Wanja Karuku, ni yule mama mwingine, ule mama cia Kamanu, ule mtu wa kuenda na kuendanga sio huyu, ni yule mwingine. Si mnajua ule mwingine? Tulichagua Uhuru Kenyatta tarehe 8 mwezi wa 9, tarehe 8 mwezi wa 8, 2017. He has never stepped in Tharaka Nithi until today. For 5 years, kazi ya Uhuru Kenyatta imekuwa State House Nairobi, anaenda Mombasa, anaenda Kisumu, anaenda ng'ambo, anarudi State House Nairobi. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? I speak with authority.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.